Wimbo huu wa corona, karibuni tukaimbe wapendwa katika nyumba hii. Wimbo umetoka China kwa sababu nyimbo nyingi zimetoka za corona. Ninakuomba ndugu yangu usikize wimbo huu kwa makini unachomaanisha. Kwa hakika ugonjwa hili tulikaribisha liliposhuka Kenya tukalikubali kabisa, lakini tukiangalia madhara yake imetuambia ya kwamba tufunge maski. Watu wengi wananawa na sanitizer, wengi wanajifunga matambaa na masanitizer. Kweli ndugu yangu pamoja na dada yangu, babu yangu, mama yangu, tujilinda na gonjwa hili. Wengi wameangamia na kuambukizwa Kenya na nje nchi za ng'ambo. Kweli ndugu yangu, tujiepusha na gonjwa hili, tukikeep distance, tukiavoid kusalamiana, tumejua litaisha siku ndani. Itaisha. Kwa hakika gonjwa hili limefosi wanafunzi na walimu kuenda nyumbani, na limefosi wanafunzi wa university, makoleji, matekniko yote nyumbani. Kwa hakika ndugu yangu na dada yangu, ukiangalia biashara mingi imesimama na mambo mengi kweli yamesimama. Ukiangalia hata uchumi wetu umerudi chini. Oh, corona, corona. Oh, corona ulitoka wapi? Oh, corona, corona. Oh, COVID-19 ulitoka wapi, wapi, wapi kabisa? Oh, tunaomba Mungu tusaidie gonjwa hili liishe sana sana. Lingine ni kwamba watu wengi wanalia gonjwa hili limewatesa, hata usafiri wote umekwama, bei yote ya usafiri imeongezeka, makanisa nayo yamefungwa, tunashindwa ili ni pepo ama nini, lakini ukiangalia kiundani ni pepo ishindwe. Tunajiulizana maswali tukijijibu, wabunge wetu ndio hawa, hata vikao hawakai, mapastors ndio hawa kanisani, kwenda kanisani ni shida, polisi watakuja washike. Lakini wote tumuombe Mungu, mahali tulikosea, kwa hakika turekebishe. Yeye ako tayari kutusamehe, kwa sababu mambo mengine yanakuja kwa kutenda dhambi, lakini tumejua yeye atatutendea, atatulinda, atatuokoa. Haleluya. Waluya, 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 tumeumia sana. Gonjwa hili limetutesa, kwa hakika limetutesa. Tunalia ya kwamba linaweza shika kuku, likishika kuku tutakula nini? Mayai na vifaranga tutakula. Oh, likishika kuku mahindi yote na miwa tutashikwa. Oh, Muluya kinawa ilikuwa kukula, lakini sai sio lazima. Unaweza enda kwa jirani upate maji, ufikirie ni ya kunawa ukule, lakini wapi, hakuna. Unaenda unanawa, unaingia kwa nyumba, unapanguza mikono vizuri, unafikiri ni kukula, hakuna. Kwa hakika mambo haya kweli ni dunia nzima. Tujiepushe na korona, tutashinda masharti yote ambayo tumepewa na government. Tukizingatia yote, ukweli korona itatushika.
Na wenzetu walioathirika na gonjwa hili tunawaombea, itaisha, utarudi nyumbani tu vizuri. Kwa hakika mambo yatakuwa sawa kabisa. Don't worry. Things will be okay all the time. And when things become well, itaimba kuja nyumbani, Mungu atawalinda sana. Na mimi ninaimba wimbo huu kutoka Kenya, kutoka Kakamega, hapa Matete. Mungu wetu tusamehe mahali tulikosea. Asante. Naona masaa ya kulala imefika na corona hatutaki itushike. Na wote ambao wanatoa mashairi kuhusu corona, Mungu aendelee kuwalinda sana. Mimi ninaitwa Julius. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi tukiimba huu wimbo. Kwa hakika wazazi wanalia nyumbani, mimba zimejaa kwa watoto, wanafunzi wanasumbua nyumbani, karo nazo ndio tulikuwa tumelipa tu, halafu corona ikakuja, ndani wanafunzi wakarudi nyumbani. So parents are suffering a lot. Please.